Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bado watukufu wa Islamu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Haya, ndugu zangu, naomba dakika zimebaki chache, tutulie na mambo mawili nimepewa jukumu la kuyatenda kwa wakati huu. Kwanza niwashukuru Waislamu mmefika kwa wingi. Nimeisikia faraja sana Waislamu wa Arusha kwa ujumla wetu kwamba tuko pamoja katika shughuli zetu za kidini. Mungu ajalie. Lakini muda niliobakia nao nimeambiwa hapa na dakika saa 12:30 nikiwa ndio nishamaliza. Sasa naomba nitekeleze yale niliyoambiwa kwa haraka haraka kwa sababu muda hautoshelezi wazazi wangu. Ningependa tuendelee mpaka saa 3 lakini tuko nje ya viwanja vya wazi kama hii, sheria zinaonyesha saa 12 ndio tushamaliza na nusu. Sasa tusije tukawakwaza wanaotugea kibali tukaonekana tumevunja zile taratibu zao. Naomba ndugu zangu wa Waislamu wengine mmeniona kwenye CD nikionyesha miendo ya vilema, lakini hapa palikuwa na ufafanuzi. Kuna baadhi ya watu wanaritadi, wanaacha Uislamu kwa kuangalia neno miujiza. Jana tulisema na leo tulikuwa tufanye hivyo vita. Ndugu zangu, miujiza mnaona Channel 10, 810, Star TV, mnaona watu mbalimbali wakifanya miujiza. Sina maana kwamba nawafundisha kazi waheshimiwa wengine katika shughuli za miujiza. Nina maana na kuelimisheni nyinyi Waislamu kuitambua miujiza ya kweli, ndio maana yangu. Na bwana, mimi ni mzima, nakwenda haraka haraka. Mimi ni mzima, si kilema, lakini tuna sauti tatu za kuleta miujiza. Naomba Waislamu niwaambie. Sauti ya kwanza ni ile sauti ya uwepo. Muislamu naongea na wewe, mimi naongea na Waislamu hapa. Ili usirtadi, usiache dini yako. Sauti ya uwepo. Sauti ya uwepo ni hii. Sauti ya matumaini. Sauti ya matumaini. Leo ninakwenda kushusha moto wacha. Yaani hii atakuwa muda tu, nitaongea haraka haraka, muda hapa unitoshi. Lakini unapata, hebu niondoe na hii kidogo, naona nyumba haya. Sijazoea hivi vitu, nimeinunua leo. Hii nikivaa sasa kwenye gari sasa. Tena bei nafuu, ameniuzia 10,000, nikaona sasa na mimi niweke vitu kidogo. Sasa hii kofia Dar es Salaam 20,000 30,000, huku 10,000 tu. Nikaona acha nikiweke hapa kidogo na mimi nipendeze. Ila sasa nasahau kwenye magari. Kwa sasa uwepo, naomba mniangalie kidogo sasa, unafanya kwa vitendo. Uwepo ni uvuvio. Nguvu za Mungu kushuka juu kwenye mamlaka yake, ananifisha ndani yangu Roho Mtakatifu. Ninakwenda kusema na wewe ndugu yangu siku njema ya leo. Yaani unakuwa hivi. Ninakushukuru Mungu Baba. Unakuwa unaongelea juu kidogo. Yaani unapata nguvu za Mungu. Na Mungu anasema na wewe. Asante Mungu. Ninaona nashusha nguvu za upako juu yangu. Amen. Zamani lakini sasa ustazi. Sasa yaani nakufundisha usiritaji Muislamu. Sasa hii ni hatua ya kwanza. Sasa hiyo sauti ya kwanza. Asante Mungu. Sauti ya kwanza. Sauti ya pili. Tuombe. Sauti ya tatu tutaonyeshana kule. Sasa juu ya kupona Muislamu, Mwenyezi Mungu anatamka ndani ya Qur'an Sura al-Baqara 220 hivi. Mungu anasema hawatakuwa radhi Mayahudi na Manaswara mpaka nyinyi mfuate mila zao. Na tunapokusudia mila ni utaratibu ambao si katika Uislamu, zinazobakia ndio mila hizo. Hawatakuwa radhi, Mungu anasema. Pia Mungu anasema wanatamani nyinyi mkufuru kama wanavyokufuru wao. Huyo ni Mungu huyo. Lakini je, miujiza ni nini? Sasa jiwe kilema. Sasa unaona vilema unawaona.
Wanaingia kama kilema pale. Sasa tunaonesha hapa kidogo ili Muislamu usifanyeje, usiritadi. Alafu tuingie kama muda utakuwepo tena, maana nafikiri ndio unanitupa mkono hapa. Njoo ndugu yangu, wewe kilema, njoo. Asante Mungu, asante Mungu. Unaanza hivi, unaona? Njoo, unaanza. Njoo kilema, asante Mungu. Unakuja hivi. Eh? Njoo ndugu yangu, Mungu anakupenda. Mtu mlemavu anaingia. Ni kweli haya, Muislamu anaacha dini yake, anamuacha Mtume Muhammad. Unasema njoo ndugu yangu, asante Mungu, asante, anaingia. Sasa Muislamu naye anaumwa huyo, na yeye anatafuta msaada. Sehemu ya pili, nenda haraka haraka, mnisamehe, tuko nje ya muda. Mikono yangu ni mizima, pesa mkono. Mikono yangu ni mizima, mikono yangu ni mizima.
Ukae chini.
Pesa mkono.
Au uchuchumae, yani hapo unakoga afu toka kwenye stand.
Unaweka mkono.
Toka kwenye stand.
Eh? Mimi niko ndo mwalimu wa mambo haya. Njoo ndugu yangu, asante Mungu. Unakuja. Fungua mkono wako. Fungua. Moja, mbili. Nimepona. Muislamu hapo sasa hivi wale kiboko wale. Wale kiboko Muislamu wako Waislamu wengine mguu ndani, mguu nje katika Uislamu. Tunasikia wanatafuta aya za kuhalalisha jambo hili. Tunasikia mtu akatulia, basi vitu kama hivi Mwenyezi Mungu anasema lakum dinukum waliyadini. Anatafuta uhalali sasa ili na yeye aende. Ndugu zangu, hilo la kwanza. Na mengi lakini nagombana na muda hapa. Sasa ndugu zangu, tufanye hivi. Hapo ukiona haya, sema hadhara yetu ya Kiislamu iliyofanyika hapa imetuelimisha. Na kina mama, naomba niseme jambo moja muhimu sana. Mnapoona kwenye TV Channel 10 mtu anaanguka, anakuwa na matatizo yale, anaondoka, hakuna kingine kina baba kinachotumika ni mafuta. Leo tulikuwa tuna zoezi hilo la kufanya ile zoezi kuita watu mbalimbali wakiwemo pia na hawa jamaa zetu, ila nimeandaa utaratibu, nimeweka vijana huku leo wadhibiti wasiwapige wachawi, na pia kadhalika tuliweka kina mama, na alhamdulillah kina mama wa Arusha waume zenu naona kidogo wanafanyisha mazoezi. Maana mama mmoja jana kamkamata mtu namna hiyo na safi.
Na kaleti za jana.
Naona kwa hiyo nitaka nifanye hili zoezi lakini nakimbizana na muda. Naomba niseme sasa kuhusiana na watu waliokuja pale, uchawi majini, nimewasaidia. Mama mmoja katapika kucha ndefu
Watajua hiyo.
sawa na nusu robo nchi au nusu nchi, katapika pale akatoa. Na yuko mama mwingine tangu wa mwisho alikuja akasema nina kitu hapa kimekaa, nikampa nani, kimeondoka. Nadhani yeye yuko hapa, nasikia anachozungumza. Pia kadhalika yuko kijana tuko pale Machame, na nimemuona hapa. Yule kijana alikuwa na nguvu za ajabu, ikawa vita, lakini nilimdhibiti dakika tatu tu katika kumlipua na mafuta.
Kwa hiyo kwa sababu ya tangazo letu msimamizi na
Nafikiri yeye kale asikiza muadhara. Hebu yuko wapi yule kijana? Aje hapa mara moja. Nimemuona hapa, aje yule kijana Machame wa kiume. Yuko huyu hapa bwana. Huyu bwana alikuja, ilikuwa watu wote wamekimbia, lakini leo anasikiza muhadhara, yuko fit. Kwa maana nilikuchaji hela,
Hapana,
nilikwambia utoe hela nikutoe majini yako.
hapana,
uliza ilikuwa ni tatizo gani?
Ulikuwa unaonaje mwanzo na sasa, ile tatizo bado lipo?
alipo.
Umepona kabisa?
Ndio,
Unamwogopa Mwenyezi Mungu, sema umepona kabisa.
nimepona kabisa.
Asante.
Na jana
Yuko fiti na huyu hapa alikuwa Machame, ilikuwa shughuli yake sio ndogo, na imamu nafikiri yupo amemwona huyu. Imamu huyu hapo wa Machame naye anatufuatilia. Kwa hiyo sikuja Waislamu kuambia nini niwababaishe ama mimi maisha kwenu, mimi maisha nimeacha kule, nilikuwa napata pesa kwa kazi hii. Sasa mimi ningekuwa nabii na mfalme hapa, mngeniona kwenye matv tu huko, lakini leo unaniona hapa ndugu yangu, nimeacha vitu vizuri, maisha mazuri, magari. Leo niko kwa Mtume Muhammad. Na wao sijawapo kwamba yeye wamefanya kuwa tajiri. Mimi nashukuru kwa hiki nilichopata toka katule zama za kazi zile mpaka leo.
Siishi maisha ya kimaskini, labda niwaeleze hivi. Naishi maisha mazuri. Kwa hiyo hapa labda nataka hela yako, wewe una hela kunipa mimi? Una. Kama hela ningebaki nazo kusema, nasema Mungu amenipa mamlaka niseme na wewe siku ya leo, basi mimi ningekuwa tajiri mkubwa kuliko wewe mnamuona kwenye ma TV, mimi ningekuwa ndio boss. Lakini niko kwa Mtume Muhammad, namtaja na kumtumikia Mwenyezi Mungu wa kweli.